Licha ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuahidi kutundikwa kwa kamera za CCTV katika seli za polisi kufuatia kifo cha mwanablogi Albert Ojwang, kifo cha Eric Otieno mwenye umri wa miaka 18 kimezua tena maswali kuhusu uwajibikaji wa polisi wanapowashikilia washukiwa. Katika mkutano wa wanahabari uliofanyika leo, familia ya Eric, wakili wao pamoja na makundi ya kutetea haki za binadamu walitaka wachunguzi kuhifadhi picha za CCTV na rekodi za polisi, wakisema ushahidi huo unaweza kuwa muhimu katika kubaini kilichotokea katika saa zake za mwisho kabla ya kifo chake. Grace Ng'ang'a anaripoti.
Ulikuwa mkutano wa wanahabari uliolenga kudai haki kwa Eric Otieno mwenye umri wa miaka 18. Badala yake uligeuka kuwa wa huzuni. Ndugu yake mdogo Arnold Otieno alianguka ghafla muda mfupi baada ya familia hiyo kurejelea wito wa uchunguzi huru kufanywa kuhusu kifo cha Eric, hali iliyowalazimu waliokuwepo kumkimbiza hospitalini. Siku chache baada ya mwendesha bodaboda huyo kufariki muda mfupi baada ya kuachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga, familia yake inasema ushahidi muhimu unaoweza kueleza aliyotokea katika saa zake za mwisho bado haujapatikana.
In the absence of the extracts themselves, information can be cooked, information can be manufactured. We will need to know every single officer who was involved from the time he was arrested up until the time he was released.
There is high possibility that they are interfering with these evidences. So that we are also calling upon the Independent Police Oversight Authority to move with speed and preserve the CCTV footages that we have there.
Lakini huenda swali kubwa zaidi linaloulizwa sasa na wakili wa familia ni nini hasa kilichosababisha Eric Otieno kukamatwa? Familia inasema iliarifiwa kuwa Eric alisimamishwa baada ya kudaiwa kuendesha pikipiki yake upande usioruhusiwa wa barabara. Hata hivyo, baadaye aliandikishwa kwa kosa la kujitayarisha kutekeleza uhalifu.
Eric was arrested not at any point of crime, all right? And further, I remember his brother who's just left indicated that he was forced to hold a knife so that a picture could be taken of him. No charge sheet has been shown, no OB extracts has been shown. We do not even know who the complainant is.
Matokeo ya uchunguzi wa maiti yanaonyesha kuwa alifariki kutokana na majeraha yaliyosababishwa kwa kupigwa kwa kifaa butu.
Hatuwezi ishi hivi kwa nchi yetu. Ati ukishikwa na askari hauko sure kama uta survive. And we refuse this normalization of police brutality on young people of this country. We reject the impunity that has become a norm in the Kenya Kwanza regime.
What was he treated for? And the purported medication that he was given, and we want to see evidence of those records.
These killer police officers are not supposed to be walking scot-free. Wenye wameua Eric Otieno wako huko kwa mtaa. Right now as we speak, wanatembea tu kwa mtaa wakiangalia their next victim.
Kwa familia ya Eric, matumaini yao ni kwamba uchunguzi unaoendelea utajibu swali ambalo limesalia kuwatesa tangu usiku wa Jumapili. Iliwezekanaje kijana mwenye umri wa miaka 18 aliyeingia katika kituo cha polisi akiwa hai kutoka humo akipigania uhai wake? Grace Ng'ang'a, KTN.
Kweli maswali mazito haya ambayo yameulizwa hapo na Grace Ng'ang'a kuhusiana na kifo hicho.